Dini inazungumza nini kuhusiana na amani? Tuangalie dini yetu. Mimi nimekaa kwa ajili ya dini ya Kiislamu, umeitwa Uislamu. Uislamu ni neno la Kiarabu linalotokana na salamu. Salamu maana yake amani. Hii dini yetu yenyewe ni amani. Kwa hivyo swala la amani katika Uislamu si swala la option, sio optional case, ni swala la lazima, ni obligatory, swala la lazima. Tujue kwamba amani ni ibada. Kwa hivyo kama waumini na kama binadamu sote tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya ibada. Tukiacha amani tukaiondosha, tumeacha sehemu ya ibada. Lakini si Uislamu tu, kwa sababu jambo la amani linazungumza katika dini zote, na kama wanadamu, Uislamu pia umezungumza haki za wanadamu. Amani iko kwa mtu nafsi yake, amani iko kwa mtu na familia yake, lakini amani iko kwa mtu na jamii yake. Pande zote tatu, amani umeisimamisha vipi? Mimi na wewe tutakwenda kuulizwa. Kwa hivyo usiku wa nafsi awalan bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo naihusia kwanza nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu wa mudawamati salam, na kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa hivyo usiku wa nafsi awalan bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo naihusia kwanza nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu wa mudawamati salam, na kudumisha amani katika nchi yetu. Ndugu yangu au ndugu zangu Waislamu, kwa kweli Allah ametupenda kutuwekea amani. Tusiwe na utashi wa kisiasa au vuguvugu la kutiana homu ikaja ikapelekea sababu ya kuvunjika amani. Amani ikivunjika, kuirejesha.